Karibu tena kwenye channel yangu. Leo tunaenda kuelezea vitu gani vya kuzingatia ukiwa unafanya kazi au shughuli yoyote, yani ukiwa unafanya kazi ya sherehe yoyote, unapiga picha ya harusi, send off, kitchen party au kitu chochote kile ambacho ni shughuli. Hivi ndio vitu vya kuzingatia ukiwa unapiga picha katika kazi kama hizo. Na hapa tunaenda kabisa moja kwa moja katika kazi ambayo mimi huwa nazifanya. Kwa mfano kama mimi sherehe ya mwisho ambayo nimefanya, kwanza kabisa ambacho natakiwa kufanya kabla ya siku husika ya sherehe, usiku kama kesho yake ndio sherehe usiku sasa unatakiwa uandae vifaa vyako vyote, uhakikishe vinachaji full, lakini pia uhakikishe vinaweza kufanya kazi vizuri. Kama kadi, basi utahakikisha umefuta material yote ambayo sio rasmi na kuiacha kadi ikiwa safi kabisa. Lakini kama pia taa, kisha umeichaji taa yako vizuri, inachaji full. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni kujua unapiga sherehe au unapiga picha katika muundo gani, yani wewe utatumia vifaa gani. Kwa hiyo vifaa vyako vyote hakikisha umeviandaa. Kama una shoot video, hakikisha una stand ya video na kila kitu. Sasa hapa na mfano kama mimi hapa niliamka asubuhi nikapanda bajaji, nilikuwa nataka nielekee kwanza saluni, sababu mimi nilikuwa naanza kupiga picha kwa saluni kwanza. Kwa hiyo ikabidi nielekee saluni. Kwa hiyo nikaanza safari yangu mpaka town, kufika town sababu nilikuwa ni mbali kidogo na ambako nipo. Kwa hiyo nikafika pale town nikaambiwa bana saluni iko karibu na hapa. Nikaona kwa nini nitumie gharama nyingi, sio kupanda bajaji, sio bodaboda nini tena, ikabidi nianze kutembea. Nikatembea kidogo, hatua chache tu nikawa nimeshafika. Nikafika pale kwenye shughuli. Kwa katika saluni huwa napiga picha kwa kutumia speed light peke yake. Kwa hiyo nilikuwa na speed light yangu na kamera yangu, basi pale nikaanza kupiga picha, wakawa wanampamba pale, nikapiga picha, nikamaliza kupiga picha, wakachukua bibi harusi wetu wakamweka kwenye gari lake, na sisi tukaenda kanisani. Sasa ukiwa unapiga picha kwenye shughuli, kabla ya muhusika ambaye labda ni bibi harusi au bwana harusi hawajafika kanisani, hakikisha wewe unakuwa wa kwanza kufika ile eneo. Cha kwanza inakusaidia kujua maeneo ambayo unapiga picha. Kwa hiyo unaweza ukaweka settings zako vizuri, lakini pia inakusaidia kuzoea eneo husika ambalo unafika. Kwa hiyo ukifika sehemu ambayo ni unapiga picha au una shoot video kabla ya wahusika, inakurahisishia wewe kuweka setting na kujua ukifanya nini nini kinatokea. Kwa hiyo unaweza kupata picha nzuri au video nzuri kwa wakati sahihi. Kwa hiyo unafika mapema. Kwa mfano mimi nikafika hapo kama unavyoona, nikaanza kurekodi ya short chache viti pale nini, kaendelea kufunga kwa sababu kanisani sikutumia speed light peke yake, nilitumia speed light na strobe, na strobe ambayo nilikuwa natumia ni SK 400 Mark II. Kwa hiyo tukafunga pale strobe nini, kazi ikafanyika. Baada ya kumaliza kanisani, tukafunga vifaa vyetu, sababu ndo tulikuwa wawili, kwa maana yake mmoja akawa anafunga vifaa, mimi nikaenda kupiga picha kutoka mpaka nje ya kanisa. Tukamaliza kupiga picha nje ya kanisa. Tumeweza kupiga picha nje ya kanisa, tukapanda gari la muziki, kwa sababu sisi inatakiwa turekodi na msafara, tupige picha za magari kama hizo ambazo unakuwa umeziona hapo. Picha kama hizo hapo, hizo huwezi kupiga ukiwa ndani ya gari, kwa lazima uwe nje ya gari. Kwa hiyo kama nyingi sasa unapanda gari ya muziki. Tumepanda gari basi, tukaenda location, tukapiga picha location, tukamaliza location. Ukishamaliza location, wewe sio muda tena wa kwenda kupumzika. Na kama muda wa kupumzika, pumzika ukiwa tayari umeshaandaa vifaa kwa ajili ya usiku. Kwa maana kama usiku utatumia taa light zingine tofauti na ulizotumia mchana, kisha umeziandaa vizuri, umefika ukumbini mapema kama ambavyo ilikuwa mchana vile unavyoenda kanisani, kwa hiyo kisha umefika ukumbini mapema. Ukishafika ukumbini mapema, utaweka setting zako mapema, utapiga picha za mapambo ili kuangalia je, setting yako ni sahihi na pale shughuli itakavyoanza utaweza kupata picha nzuri. Kwa hiyo unapiga picha kabisa. And by the way, hapo unakuwa umeshamaliza. Ukishafanya setting zako unapiga picha, utasubiri sherehe yako ianze. Hapo ndo utapumzika wakati unasubiri sherehe yako ianze. Watafika kama ndo maharusi au watu wa send off au bibi harusi au nini hivyo, watafika pale. Lakini kwa sababu ulikuwa umeshatangulia, kwa inakuwa ni rahisi sasa kuweza kupata picha nzuri. Kwa hiyo utapiga picha vizuri kabisa bila ekaeka yote. Na hiyo ndo routine yangu mimi nikiwa na kazi ya sherehe, kazi ya picha au kazi yoyote ile ambayo inahusiana na event, huwa najiandaa hivyo, nafanya kazi zangu hivyo. Nafikiri utakuwa umeenjoy na usisahau kusubscribe, lakini pia kama una kitu chochote ambacho unatamani kujifunza kinachohusiana na picha, video, picha, kitu chochote kile ambacho kinahusiana na industry ya entertainment, industry ya content creator, drop chini kwenye comment hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, share na kuambia wengine waje wa view. See you.